Kesi inayomkabili mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Tanzania Erick Kabendera imeahirishwa kutokana na hakimu mkazi mwandamizi Augustine Rwizile kupata udhuru. Mbali na hakimu huyo kupata udhuru, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon ameielezea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kuomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Simon ameeleza hayo leo Jumatatu Agosti 19, 2019 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Agustina Mmbando. Wakati Simon akieleza hayo, wakili wa Kabendera Jebra Kambole ameutaka upande wa mashtaka kuhakikisha upelelezi wa shauri hilo unakamilika kwa wakati kutokana na mteja wake kutokuwa na dhamana. Hakimu Mmbando, baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 30, 2019 itakapotajwa tena. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.